Naitwa Dorothy Urio, ni afisa biashara mkuu TanTrade. Hawa watoto nyuma yenu ni program ambayo inaitwa Watoto Wetu Urithi Wetu. Ni program mojawapo ya program ambazo zimeandaliwa katika hichi kipindi cha Sabasaba. Hawa watoto hapa kama unavyoona wametoka sehemu tofauti, wametoka Babati, Bahi, Lindi, Zanzibar, Unguja na Pemba, na wachache wametoka Dar es Salaam. Tumewachagua kutokana na elimu, yani tumewachagua kutokana na ufaulu mzuri na uelewa mzuri darasani, na msingi mwingine ambao tuliuchagua ni ile yupo pembezoni mwa Tanzania, hajawahi kufika Dar es Salaam. Ndo kikubwa ambacho tulikiangalia. Lengo kubwa ni aweze kulifahamu jukwaa la Sabasaba, waweze kujua biashara inaendaje nchini, waweze kuwa exposed na maeneo tofauti ya Tanzania. Kama tumeshawapeleka kwenye madaraja, tumewapeleka wameenda anga, wameangalia ndege, wameenda wamepanda mwendo kasi, wamekuja ndani ya Sabasaba, wamepita katika mabanda tofauti tofauti. Unajua Sabasaba ni ya kimataifa. Kwa hiyo walivyoingia mabanda tofauti tofauti, wamejifunza jinsi biashara inavyoendeshwa hapa Tanzania. Pia na walimu wao wamejifunza jinsi biashara inavyoendeshwa hapa Tanzania, na wamepata ubunifu ambao wakienda huko ambapo ni mbali na yani ni interior, wataweza kurithisha wanafunzi wenzao.
Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Fabian Yato, nimetoka Babati Manyara, shule ya sekondari Dareda. Nimekuja na wanafunzi kutoka Manyara, wanafunzi wapatao 15, wasichana 8, wavulana 7. Kwa hiyo tumekuja kujifunza kwa wito wa TanTrade. Kwa hiyo wanafunzi wetu wamejifunza mambo mbalimbali, wamejifunza kutoka kwenye TRA, tulipitia vitengo mbalimbali vya kodi, wamejifunza mambo mbalimbali, tulienda mali asili pia, wameona simba, wameona wanyama mbalimbali, wamefurahia. Kwa hiyo tumepita pia na maeneo mbalimbali, tumeenda kwenye masuala ya anga, usafirishaji wa anga, tumetembea maeneo yote, tumeenda Terminal 2. Kwa hiyo imepita maeneo yale yote, wamefurahia. Kwa hiyo pia wanafunzi wetu wamepita katika maeneo mabanda mbalimbali ya Sabasaba. Kwa hiyo kimsingi wamejifunza mambo mbalimbali, na sisi kama sisi tunashukuru kwamba TanTrade waendelee na mpango huu, ubunifu huu ni mzuri kwa sababu wanafunzi wamehamasika, na pia vigezo walivyotoa ni vigezo ambavyo vinahamasisha. Walisema wale ambao wana uwezo darasani wanafanya vizuri tu, wale wachaguliwe kwa vigezo hivyo ambao ni vigezo ambavyo vinaondoa biasness. Kwa hiyo kwa kweli ni mambo yanayoenda vizuri, lakini sio hivyo tu. Tupo wanafunzi wa sehemu mbalimbali, kuna wanafunzi wametoka Dodoma, wametoka Zanzibar, Pemba na Unguja, kuna wanafunzi wametoka huko Bahi. Kwa hiyo kwa kweli ni swala ambalo limetuunganisha wote.
Kwa majina naitwa Neema Peter kutoka shule ya sekondari ya Itemba, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, kidato cha tatu.
Kidato cha ngapi huko? Kidato cha tatu. Mtu ambie wewe umejifunza nini kwenye maonyesho haya 46?
Nimejifunza mengi hasa kuhusu TanTrade. Wameweza kutufundisha elimu kuhusu maendeleo ya biashara. Pia tumejifunza mengi tulivyopitia maeneo kama bunge pamoja na uwanja wa ndege. Tumeweza kufahamu sheria za bunge, kazi za bunge kama kutunga sheria na mengine mengi. Pia tumeweza kufahamu nafasi mbalimbali za viongozi, maspika wa bunge toka bunge la Tanzania lilivyoanzishwa mpaka sasa. Na hasa katika uwanja wa ndege tumeweza kujifunza aina kama mtu amekuja msafiri wa nje anapitia wapi, wa ndani anapitia wapi, na akifikia kule jinsi anavyokaguliwa na mengine mengi.
Asante.
Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo wakati kabla sija hapa nimekosa kujifunza, kama mtindo wa TRA unavyofanya kazi katika masuala ya kodi na kuchakata mambo mengine ambayo hapo mwanzo hata nilikuwa siyajui, na mambo mengine katika kwenda kuangalia wanyama ambayo mwanzo sijapata hapo kuona. Na hata leo tulivyoenda airport nimefurahi sana kwa sababu kule nimejifunza vitu ambavyo yani motivation yangu pia imepata ile kuamka zaidi kuliko hata hapo mwanzo.
Kwa ni kitu gani ulitamani kukiona Dar es Salaam kwa wakati uko Zanzibar? Kitu gani ulitamani kuja kukiona hapa Dar es Salaam wakati uko Zanzibar?
Nimependa sana ile kuja kuona wanyama na airport.
Unawaambia nini sasa wanafunzi wengine kuhusiana na mambo kama ya kuchangamkia fursa kama hivi?
Na washauri wanafunzi wenzangu kwamba tujitahidi katika masuala kama ya kusoma ili na sisi baadaye tuje kuwa kama wale wanaofanya kazi, yani wale wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali hapa Tanzania.
Asante. Kwanza kwa kujifunza majina yako tuambie wewe umejifunza nini kwenye maonyesho haya.
Kwa majina naitwa Jobu Isaka Mkosi.
Angalia huko kamera.
Kwa majina naitwa Jobu Isaka Mkosi, natoka mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi, shule ya sekondari Chipanga. Kwa mimi kutoka nilipoanza safari yangu hadi kufikia hapa nimejifunza mengi. Moja ni kwamba ni kivipi tunaweza kwamba ni kivipi kitaaluma tumeendelea. Mojawapo ya kuona kwamba kitaaluma tumeendelea, tumeenda kule katika uwanja wa ndege airport kule, tumeona vingi sana. Tumepelekwa, tumeona terminal 3, terminal 2 na terminal 1. Terminal 1 kwamba ni ndege ndogo zinashuka, na terminal 2 tumeona kwamba domestic na international terminal 3. Kwa tukija huku katika maonyesho ya Sabasaba tumeona mengi sana. Cha kwanza tumeona siku ya kwanza tulipofika tulimuona mgeni rasmi ambaye alikuwa anahutubia na kuonyesha kwamba ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na nchi za nje. Kingine tukaja tukaenda kwenye maonyesho mengi sana. Maonyesho mojawapo tulienda bungeni tukajifunza mambo yanayofanyika bungeni. Ya pili tukaenda katika shirika moja la asasi ambayo inazalisha maziwa, tukajifunza pale asasi ni nini kinafanyika. Cha tatu tukaenda maonyesho, tukaona ni wanyama mbalimbali ambao wanapatikana katika maonyesho. Kiujumla hii taasisi ya TRA imesaidia sana na imetuinua sana na tumekuwa mfano mkubwa sana, kwa maana tutaenda kuwaelekeza na wenzetu watapata appetite kwamba kuna vitu tutakuwa na sisi tukazane katika kitaaluma ili na sisi tuendelee. Kwa hiyo napenda sana kushukuru TRA pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubaliana na hiki kitu.